Pesa zangu.
Ni vile tu ulikuwa mbali babe. That's why.
Za mbali.
Na dry spell ilikuwa juu.
Oh, utanipea pesa yangu? Utanipea pesa zangu?
What a shit. Sasa hizi ni gani umeanza?
Eh, utanipea pesa zangu?
Okay, pesa niko nayo kwa mfuko saa hii. Sitaki nikudanganye. It's only 20K.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton the PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, tungekuwa tumefika mahala hapo. And for the reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi. We are on our road to 100,000 subscribers. Kindly make it happen. Kama huja subscribe, tafadhali nakusihi subscribe, tusonge kwa pamoja, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Kama kawaida, niko na director wangu hapa anajulikana kama Repipola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo safi tena zaidi. Hako nyuma ya kamera sijui anainua mkono anataka kuwasalimia.
Hey guys, kama mko fiti, pia mimi niko fiti kama kawa.
Wafanye nini? Wafanye nini?
Wa make sure wamesubscribe.
Alright, so guys, vile ambavyo director amesema, jamani, mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So kuna kitu ambacho ningependa kuambia pale bana, uko na mpenzi haumwamini, namba yangu iko hapo kwenye screen imeandika reach me, nipigie hapo niambie mpenzi wangu kwa maana fulani, hebu msanitize pale bana, tusikie inakuwaje. So guys, jana tulikuwa airport vile ambavyo mlikuwa mmetazama pale, so tuko hapa hivi na director wangu kama kawaida. Eh? Director, unasikia vizuri bana mpaka unaanza kunyoa ndevu. Kung'oa, samahani, si kunyoa, kung'oa. So guys, nimepigiwa simu na wale majamaa wa jana, mmoja anaitwa Damaris, yule demo alikuwa ametoka Saudi Arabia, ananiambia hajapata makao, alikuwa anakuja kukaa kwa mtu wake wakakosana. So ameniambia amerudia zile nguo ambazo alikuwa amevalia jana. Wa, shida kubwa, shida kuu sana. So wako na ule boys mwingine Gide, na niliona Gide kuna vile ambavyo alikuwa anamtetea, sijui kama ni mapenzi ama upendo umeanza kuingia pale ama itakuwaje. So guys, acha tutembee moja kwa moja pale tusikie anasemaje, na msikose kusubscribe mazee, msikose kusubscribe tuone mambo inakuwaje. Director, unaona vile jamaa ako best pale, jamaa ako shwari. Na wamesimama place ya makarao bana, wataulizwa kwani mnachukua namba zetu namna gani? Lakini oh boys, design alitetea oh manzi jana, ama pia anamhitaji ama anamtaka. Si jana alikuwa anasema huyu demu ni mali, anachezea mali. Aje? Uko fiti?
Vipi?
Dama, sasa mko best?
Mambo poa sana.
We are always live on camera. Sijui kama mko ready na hiyo ama leo tusirecord. Unaonaje?
Haina noma tu.
Record.
Eh, tuko ready.
Record. Umepata haki yako, labda jamaa ameamua kukupea hela zako ama hajakupigia simu.
Bado hajanipigia simu.
Hajakupigia simu.
Eh.
Lakini mimi nimejaribu kuongea na yeye. Sasa kuna mahali alikuwa amenipiga tuende bash. Sasa ndo nimeamua nipeleke huyu dem tuende na yeye pamoja.
Hey, bash.
Kwa hivyo umeamua mwende bash.
Bash. Party. Hey, hawa watu lazima wapige party bana.
Bash bana. Tushazoea bash. Hiyo tunapiga karibu kila weekend tu.
Sasa na hiyo do alikuwa anapiga nao bash sasa ni au mwanamke.
Ni yangu.
Sikiisha atakuwa amesota ama hapo iko mbali, iko mbali sana.
Jana nimesikia huwa anamtumia do.
Ni yangu.
Unajua mimi sikuwa najua.
Sasa jamaa ako wapi sasa hii?
Kuna base anakuanga hapa hivi, hapa mbele.
Ako hapa around.
Kwa around.
Alright, so guys, moja kwa moja huyu mtu tuone kama anaweza pewa hela zake ama itakuwaje. Ikishindikana, kama atataka usaidizi, daktari mkali huko atafanya kazi. Atafanya kazi. Si ndio?
Tumwangalie kwa base yake huko.
Hey, jamaa niliona amejam. Baada na kupigia simu vile ulikuwa na sekondi udem.
Bwana, mimi ni best yake, lakini nilimwelezea nikamwambia yenye anafanyia huyo dem si poa.
Eh? Au lakini niliona ukitake side bro. Nini likuuma sana?
Haya, anafanyia, anacheza huyo dem na dem ni yeye anamtumia kila kitu.
Eh.
Hiyo si poa man.
Eh. Lakini niliona kuna vile ambavyo pia ni kama unapenda udem, unataka kufanya harusi. Madam, unataka kufanya harusi?
Mambo na harusi ya. Hiyo hapana.
Eh?
Sitaki.
Hauwezi taka kufanya harusi?
Sitaki kufanya harusi, acha nipewe pesa zangu.
Eh.
Eh, nirudishe.
Like hutaki kufanya harusi na Gidi?
Sitaki.
Naona design umeanza kusimama pamoja nyinyi watu, kuna upendo fulani imeanza eh?
Ni best yangu tu, best, ni best tu.
Ashakuwa best eh?
Ashakuwa best.
Ama ni best friends wenye wanaenda kuingiana chubui? Eh?
Acha tukue tu mabest ni nini.
Eh.
Huyo boy ni rafiki yangu pia na yeye.
Eh.
Lakini sasa hii alifanyia huyo dem, nilimwelezea nikamwambia alifanyia huyo dem makosa.
Eh.
Chenye nataka ni anipe Nirudishie pesa zangu.
Sasa pesa.
Pesa yako tu. Roho safi tu.
Pesa zangu, roho safi.
Director ndo yule kwa pikipiki ama si yeye? Ni yeye.
Eh, ndio huyo.
Jamaa kwa pikipiki bana. Leo si anatupiganisha na hizo makamera.
Anangojea huyo aende bash.
Ebu shika hii simu chini ya maji juu hajatuona. Ebu ushike hiyo simu usikate, hiyo ndio inachukua sauti. Ebu muulize kama ako willing kupea huyu dem pesa na usikie anasema aje. Akikataa
Ni
Eh, bro ni aje?
Wapo.
Uko vipi?
Niko vipi?
Mambo ya bash.
Eh?
Bash na
Niambie.
tutaingia ingia bash ama?
Tuenda ama?
Sidhani juu saa hii si unaona dem ndio huyo amekaa.
Eh?
Sijui kama utampea do yake ama.
Do gani?
Senye alikuwa anakutumia si jana alisema
Si do alituma inunue shamba.
nunua shamba sijui. Acha tuone atasema aje basi.
Eh?
Juu sasa
Do alikuwa ametuma inunue shamba.
akauko willing kumpea do. Si mtaongea basi. Itabidi mmeongea hivi.
Ako wapi mwenyewe?
Dem mwenyewe ndio huyo hapa.
Bossman.
Bro hapa anasema ndio wenye alikuwa anatumia washanunua shamba.
Kwani huwezi hata niaga?
So hakuna
Ha? Eh?
Huwezi niaga?
Siwezi.
Mbona sasa?
Hamkumuhagi bana, si mtu wako? Jamaa kwanza kuna pikipiki mpya bana. Hey.
Nakataa kuniaga.
Hii ni pesa hii.
Mbona sasa?
Hii ni pesa.
Okay.
Ai, kwanza hii ni auto starter. Hii ni 200,000.
Mbona huwezi niaga? Kuja. Kwani bado uko na hasira? Mbona?
Wewe mbona huwezi karibia bibi yako bro? Ama umpendi?
Nampenda.
Na mbona usimkaribie?
Sasa siende nafaa nikaribie.
Eh?
Si nafaa nikaribie. Sasa amekuja akasimama mbali.
Dama. Hebu mwambie huyu jamaa unataka aje tumalize tu sorry. Ikikataa kukupea vitu zako sisi tutajitoa. Bro, tumepiga hesabu mimi na huyu mwanadada. Tumepata uko na more than 580,000 zenye amekuwa akikutumia. Ni ukweli ama nadanganya?
Ni ukweli but ndio alikuwa ametuma inunue shamba. Yeah.
Shamba iko wapi?
Shamba iko.
Shamba iko.
Hapana.
Bro, wewe ndo unakuanga the closest friend of this man.
Hakuna.
Tuambie tu ukweli, unajua sometimes kuokolea ni vizuri.
Shamba yenyewe mi bado hajainionyesha na hajainiambia kama kuna shamba amenunua. Ama hata kama ni kwenda kununua hajainiita tu ati anaenda kununua shamba. Sasa mambo na shamba hiyo sijui kaa iko. Eh.
Bro, kama beshte yako hajui kama kuna shamba.
Sasa
Hiyo shamba ina exist.
Unajua
Na hii mashine ni ya nani?
hii mashine ni yake.
Unataka kukataa? Umesetiwa basi.
Mbona nataka kukataa na
Hii mashine yake.
Eh?
mashini yake?
Mashine ndo tunaendanga bashi nayo kila siku.
Hii ndo mnapiga nao masherehe vizuri.
Eh.
Hai. Wah.
shamba iko, anataka nimuonyeshe. Funge safari. Twende Western uone shamba.
Pesa zangu.
So
Bro, huu mwanadada ananiambia mlinunua shamba Ukambani. Sijui ni Ukambani Kamulu ama ni mlinunua wapi ulisema?
Ukambani.
Ukambani. Wapi exactly?
Kamulu.
Kamulu. Bro, shamba ni Kamulu ama Western?
yeah. Shamba, history ya shamba kwanza tuachane nayo.
Maana hiyo ni kama hakuna.
Sasa tukiachana maneno ya shamba, huyu demu yeye anataka pesa yake.
Nipe pesa zangu.
Bro.
Okay, umepiga total umejua ni pesa ngapi unataka?
Ni 508.
Amesema 580K.
580,000.
580. Wewe ulikuwa unatuma pesa ngapi per month? Mbona una load?
Like 30,000 hivi.
30,000. Umekaa huko miaka ngapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Ukicalculate 30,000 times 12 months, inaweza fika 500
Hiyo ni 24 months bro. Acha tupige.
24 months times 30.
Acha tupige. Miaka miwili iko na 24 months.
Eh.
Acha tupige. Ni 12, 24 months times 30,000. Hakuja 720,000.
720.
Eh.
So mimi kati ya mimi na yeye nani anadanganya?
Sasa hapo sizijue, labda ni nyinyi mnafaa lakini unajua bro, kuna ile pesa nyingine nakutumia ya kwamba hii fanyia hiki na kile. Unaona? Hawezi akahesabu yote. Yeye ameweka roughly 30,000. Lakini yeye akaniambia pesa yenye anakudai ni 580,000. The rest of the money anakuachia. Juu ulikuwa unalipa rent. Ulikuwa unalipa rent vizuri sana. Na aliniambia hukuanga na kazi. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Mimi hata unaweza ona kazi nafanya. Yenyewe inajionyesha.
Ni kazi gani unafanya?
Si kazi yenyewe inajionyesha.
Kazi gani?
Kazi ni mimi sina kazi ingine.
Kazi ni gani?
Yeah.
Oh, wewe ni msee wa nduthi.
Yeah.
Alright. Na yeye aliniambia hauna kazi. So umekuwa ukimwambia like hauna kazi.
Yeah.
Yeye amekuwa akiniambia hana kazi.
Lakini unajua mwanaume ni kujituma.
Sasa hapa itakuwaje? Si ujitume basi umpe hela zake. Tumalize hii kitu in a good faith bila shida yote.
Unless anipe 2 years.
Eh?
2 years.
Yeah.
2 years.
Yeah.
Yeah, hapana.
Yes, kwani unaenda Saudi Arabia wewe sasa wewe? Mwache huko.
Jamaa. 2 years.
Anaenda Saudi Arabia tuambie.
2 years. Yeah.
Eh?
Bro,
Ah.
Si ni pesa anataka. So nikikupea pesa,
Ama achukue pikipiki kwanza, ajiri mtu.
hiyo.
Unajua dema hajafika kwa nyumba bro. Umeniambia amelala sijui ni wapi. Eh?
Mimi sijui alilala wapi.
Si chukua tu hii pikipiki unini. Bro, unajua kuendesha pikipiki? Si uingie juu upeleke umanzi. Apeane pikipiki.
Hii haiwezi toka hapa.
Hii
Hii nayo
Kwa siku ni 400.
naenda nayo. Hii naenda nayo juu ni pesa zangu.
haiwezi toka hapa. Hii haiwezi toka hapa.
Hii imenunuliwa na pesa zangu.
Hii si pesa.
Hii ni pesa yangu.
Hakuna hapa hata ndururu yako.
Hii ni yangu, hii ni pesa yangu. Wakati nilikuacha hapo huku unaenda kazi.
Pesa yako ilinunua shamba. Pesa yako ilinunua shamba.
Hakuna.
shamba yenyewe hutaki kumwambia kumuonyesha mahali iko.
Si ni shamba anataka tu kuona. Shamba unataka kuona, nakupeleka mahali shamba iko, mahali nilinunua nikuonyeshe ndio hii shamba yako kama ndio unataka. Si ni hivyo tu? Ama kuna kitu kingine? Na bro, mbona pia wewe unamtetea sana?
Ah, unajua bro ulifanyia huyu dem makosa.
Eh? Ya.
Unajua hata sasa nimetoka kumuonyesha yule dem.
Hataki kukubali makosa yake. Nataka unionyeshe hiyo demu.
Umeongelesha demu yupi?
Yule dem mwenye alikuwa anamtumia message kwa simu.
Huyo ndio nataka.
Huyu mwenye alikuwa na meza hizo mapills.
Eh.
Unamjua?
Eh.
So umeamua kunigeuka.
Ah, sijakugeuka bro.
Hizi masherehe tumekuwa tukipiga na wewe umeamua kunigeuka.
Si kukugeuka, unajua nini?
Nimekuwa nikisimamia kila kitu, so hii ndio malipo.
Hayo si malipo.
Ah.
Lakini ukiongea reality, huyu dem umekuwa ukimfanyia makosa. Unamcheza aje?
Hata wewe pia unafanya mbaya.
Dem mwenyewe anakugharamikia kila kitu, anakunya.
Anagharamikia kila kitu, unajua kila kitu pia unakulanga. Unajua hivyo.
Mimi sikuli kila kitu kama.
Unajua hivyo.
Sikuli kila kitu kama.
Wewe hiyo sherehe unapiganga unajua inatokanga wapi?
Pesa ya pombe tu hiyo kidogo.
Hiyo pombe unajuanga nani ananunua?
Hey.
Eh?
30K ya pombe na pombe unanunua ni 10K.
Bro, tusikosane na wewe bure. Chunga tusikosane. Wewe ni rafiki yangu lakini chunga tusikosane.
Lakini nimekwambia mimi unafanyia huyu dem makosa.
Kama unamtaka nikuachie roho safi.
Ah, mimi simtaki. Mimi simtaki.
Ati ananitaka?
Si unaona ni kama anakutaka.
Ananitaka na umenikosea. Huo ni umenikosea?
Nimekukosea wapi babe?
Ha? Hujaona umenikosea?
Nimekukosea wapi babe?
Nataka pesa zangu. Sawa. Kwanza huyu mwenye mlikuwa mnakula na yeye pesa zangu ndio nataka nimuone. Sawa? Ha?
Kwani ako wapi? Si ndio huyu mwenye tulikuwa tunakula naye hapa.
Umlete, si mlikuwa mnakula pesa zangu. Mnafurahia huko maklabu, mnakula starehe huko. Mimi nateseka huko, nakula shida huko. Mamangu nyumbani hana hata any pesa nilikuwa nakuwekea. Ha?
So nikusaidia aje? Ama tusaidiane aje hapa?
Pesa zangu. Hii naenda naye. Hii pikipiki naenda naye.
Ya hii nayo haiwezi enda. Hii haiwezi enda mahali.
Hii naenda naye.
Hii ndio hiyo.
Hii naenda naye.
Ndio hiyo, kama kuna mtu hapo anaweza guza hiyo aguze.
Hii naenda naye.
Bro, unajua kuendesha pikipiki?
Tachukua hii tuende naye.
Labda tusukume tuende nayo.
Hakuna, hii haiwezi toka hapa.
Ingekuwa vizuri kama unajua kuendesha.
Hii ikitoka hapa hii inakuwa police case.
Acha ikuwe police case.
Hapa ni police case. Hii jaribu toka hapa, police case.
Wakati ulikuwa unakula pesa zangu ulikuwa unajua utaenda police case.
Uko na evidence nilikuwa nakula pesa yako? Uko na evidence?
Pesa zangu. Niko na messages nilikuwa nakuwekea pesa zangu zote. Niko nazo.
Unaweza onyesha hizo messages?
Siko.
Yeah?
Watu ni kama wanapendana. Sijui tuwape humble time wa discuss peke yao ndo tujue itakuwaje ama inakuwaje.
Hakuna kupendana.
Unaona design wanaulizana tu ni design ya mapenzi tu.
Babe, mbona hata ungefika kwa nyumba? Kwanza ulilala wapi?
Sitaki kujua mahali nililala.
Hmm?
Sitaki kujua mahali nililala. Sitaki kujua mahali nililala.
Yaani ukaniacha hivyo? Hukutaka kujua nimeshinda, nimekuwa niki
Hiyo mwenye mlikuwa na yeye ndiye nataka ajue umeshinda aje, utakula aje, utafaa aje.
imagine mi feeling yangu haiko kwake.
Nataka pesa zangu.
Ni vile tu ulikuwa mbali babe. That's why
Hakuna za mbali.
na dry spell ilikuwa juu.
Nataka pesa zangu.
Situache story ya pesa kwanza.
Oh, utanipea pesa yangu?
Ah,
Utanipea pesa zangu?
what a shit. Sasa hizi ni gani umeanza?
Utanipea pesa zangu? Nimekwambia nataka pesa zangu.
Okay. Kama ni pesa nimekwambia utanipea 2 years.
Nikupea 2 years.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Hey. Nikupea 2 years.
2 years. Yeah.
Mimi
Okay, unanipea muda mgani nikutafutia pesa yako?
nataka saa hii pesa zangu nilikuwa nakuwekea kwa simu. Hizo pesa zangu ndio nataka saa hii. Venye tuko hivi. Hizo pesa zangu ndio nataka.
Okay, pesa niko nayo kwa mfuko saa hii. Sitaki nikudanganye. It's only 20K.
Leta hizo. Leta zingine.
Out of 500K
Leta hizo kwanza. Hizo zingine. Hii tunaenda nayo.
hii
Hiyo mwenye alikuwa anakula pesa zangu ndio namtaka. Nifanyie chenye nataka mimi.
imagine huyo nimekuambia huyo hayuko kwa akili yangu. Ni vile tu ulikuwa mbali.
Mimi huko kwenye nilikuwa nitafuta mwanaume.
Si unaelewa?
Mimi nitafuta mwanaume.
Si unaelewa babe?
Bro, na ukiulizwa like kuletea huyu manzi mwingine, tumuone tu wazungumze na unaweza mleta?
Naweza mleta.
Hmm?
But in conditions.
Mhm.
Ukitokea vita,
Hiyo si condition. Hilo ni swali.
ukitokea vita who will be concerned?
Kuna vita. Wewe mlete tuongee.
Siwezi kutanisha mademu wawili. Hapo kuna vita hapo.
Hapana, siwezi pigana.
Hapo kuna vita.
Anataka tu kuona mwenye alikuwa na pesa anakula pesa yake.
Ukikataa kumleta huyo atamleta. Juu anasema namjua na ni best yako.
Sipomleta huyo atamleta.
Hakuna kumleta atamleta. Mimi nakujua vizuri huwezi mleta.
Na
Wallahi nakuambia ukimleta, labda huyu sio mimi.
hakuna chenye utafanya.
Huyu
It's either basi
Sasa
sio mimi.
umpe pesa yake ama niende nimlete.
akimleta utafanya nini?
Ah, huyu sio mimi.
Utafanya nini?
Bro, tena wewe naona
Akimleta utafanya nini?
Ah, mimi sijakugeuka bro.
umenigeuka sana. Umenigeuka sana bro.
Mimi sijakugeuka bro.
Umenigeuka, umenigeuka.
Is either ulete huyo demu waongee na huyu ama nini nimpeleke mahali yako basi.
Yaani we have been with you all this time, lakini dakika ya mwisho unanigeuka bro, mbona?
Mimi sijakugeuka.
Ah, unafanya nini?
Mimi nasimamia nini? Natetea huyu demu juu ulimcheza.
Hakuna kumtetea.
Umecheza huyu demu vibaya.
Ah, hakuna kitu kama hiyo.
Huyu demu ako na machungu na wewe. Unakula pesa yake, unakula pesa yake nini?
Machungu gani? Pesa nimemwambia ilinunua shamba.
Eh.
Eh.
Shamba yenyewe hutaki kumuonyesha.
Si ni shamba kwani ni nini? Si shamba ni makaratasi. Si nitaleta makaratasi yaone. Eh? Okay babe. Calm down, tuende kwa nyumba kwanza. Please.
Hakuna. Nataka pesa zangu. Chenye ulinifanyia siwezi sahau.
Hata si ungefika kwa nyumba.
Hakuna. Ai, nakuja kwa nyumba kufanya nini?
Ungefika kwa nyumba.
Siwezi.
Tutasolve kila kitu.
Hakuna.
Nasema kusolve kila kitu ni kwanza umpe pesa yake.
Nipe pesa zangu ndio. Naona kama tunaweza endelea ama tuachane.
Well, guys, I think director come. I think the best way nafaa kuhandle hii kitu ni kwamba nitaacha watu wazungumze pamoja. Director, unaona watu kuna upendo fulani, si ndio?
Huyo demu anapenda huyo jamaa.
Huyu demu anapenda huyu jamaa, tusiwakosanishe kwa kutafuta shamba na hela zake. Tuwaache hapo waongee, wazungumze, Tuone kama watakubaliana, waone vile watasuluhisha mambo yao, tutafute shughuli zingine tuokolee wenye wanataka kusaidiwa juu hawa naona kuna mapenzi. So guys, ensure you subscribe to 500,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Na kama umebambika na video, ensure you like it, you share, alafu mambo yatakuwa nini?
Fresh tena zaidi.
So until next time guys, bye bye.